Sunday Manara, Haji Sunday Manara, Haji Sunday Manara anawasili eneo ambalo inapitia. Watu wapo wanaozomea na wapo wanaoshangilia kumwona Haji Sunday Manara maeneo haya. Mgombea udiwani Kariakoo na yeye amewasili. Bwana, gari la zimamoto ndo hilo linawasili, mtazamaji wa Power Media. Serikali ipo macho kuhakikisha kwamba wanazuia haya mambo yote. Unaweza ukaona namna ambavyo shughuli za uokoaji zinaendelea. Watanzania wamekuwa sehemu ya kulinda usalama, hakuja kuwa na matukio yoyote ya uvunjifu wa amani, na unaweza kushuhudia moshi ndio huo. Unaweza kushuhudia Watanzania wafanya biashara wakiwa wamejitokeza kwa wingi na tayari.
Jengo la Sandaland.
Moto unazidi kushika hatamu. Mtazamaji wa Power Media, hichi unachokiona sio ndoto, sio hadithi, sio movie, ni maeneo ya Kariakoo hapa na jengo mojawapo refu kabisa likiwa linawaka moto, lakini tayari gari ya zimamoto imefika hapa na winchi maalum kabisa ambayo inatakiwa itumike kuzima moto. Hali ni ya usalama, lakini hivi ndivyo unavyoweza kusema. Moto unawaka na unaungua na unazidi kushika kasi. Unachokiona hapo ni hali ya kusikitisha kidogo kuona Kariakoo imekuwa ikipatwa na mazonge. Inakumbukwa miezi kadhaa iliyopita jengo mojawapo la kibiashara lilititia na kuleta maafa makubwa. Kwa sasa moto umeshika kasi kwelikweli. Mimi ni Sike kutoka Power Media, hapa ni Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa ambao shughuli zimesimama za kibiashara kupisha kuona kile ambacho serikali wanakwenda kukifanya. Vyombo vya usalama viko hapa, unaweza kushuhudia askari jamii, lakini pia askari wa jeshi la kuzima moto.
Bado huko upande huko bado.
Tukio la kuzima moto linaendelea. Mtazamaji wa Power Media, hapa ni Kariakoo, Dar es Salaam, Ilala wilaya, na tunamwona Haji Sunday Manara, huyu hapa Haji Sunday Manara, tunamuona vizuri naye mgombea nafasi ya udiwani Kariakoo akiwa amewasili hapa mtazamaji, na anashiriki kwa namna ya kipekee kama mwana Kariakoo, mwana Dar es Salaam, mwana Ilala, lakini pia kama mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi cha CCM hapa Kariakoo. Ameandamana na kada mwenzake wa CCM wakiwa wanashuhudia shughuli za jeshi la uokozi, jeshi la zimamoto, wakiendelea na heka heka, wakiendelea na shughuli nzito kabisa ya kudhibiti moto ambao umeonekana.
Kana kuwa sehemu ya kile unachokiona. Huyu ni Haji Sunday Manara, mtazamaji, unapata nafasi ya kumwona akiwa na utulivu na upole, amejikunyata, amejikunja mikono yake akiwa na kofia na mawani. Bahati isiyo nzuri ni kwamba hatumuoni Haji Sunday Manara kwa picha ya mbele, hivyo una nafasi ya kumuona hivi unavyomuona kutokana na mazingira pia hayo. Waandishi wa habari tumefika, na hilo unaliona mbele ndio gari mojawapo la zimamoto, lakini ukiangalia kwa uzuri kuna winchi ambalo linatumika kupandisha staff ama watu wa kwenda kufanya kazi. Tayari hapa ungekuwa uko live ungeona kuna manyunyu. Haya sio manyunyu kwamba mvua inanyesha, hayo ni manyunyu yanayotokana na mvua inayo yani ni kama mvua, lakini hayo ni maji ambayo yanarushwa na mipira maalum ya kuzima moto, na ndio imefanya wewe upate kuona hicho unachokiona. Bado na kuonyesha Manara akiwa anasalimiana na baadhi ya viongozi wa jeshi la zimamoto, lakini pia wakiwa pamoja na watu wa shirika la umeme Tanzania, tunazungumza TANESCO, ambao nao pia wamekuwa sehemu kwa karibu. Unaweza ukashuhudia sehemu ya serikali ikiwa inafika hapa. Unaweza kuona sasa mkuu wa wilaya amefika, na hiyo inatoa picha kwamba serikali ipo macho na wanashuhudia kinachoendelea. Mtazamaji, moto kwa sasa kuna asilimia kubwa umedhibitiwa, sababu hata ukiangalia moto ule hatuuoni, tunaona sasa moshi mzito, na naamini kwa utaalamu wa vijana ambao wanafanya kazi kwenye jeshi la zimamoto hali itakuwa njema njema sana. Unaweza kushuhudia hichi unachokiona hapa ndio kinaonyesha namna ambavyo, lakini kizuri ni kwamba usalama ni mkubwa. Watanzania wamekuwa watulivu sana hapa, wakiacha shughuli za kuzima moto ziendelee, wao wakiwa sehemu tu ya kulinda huo unaoitwa usalama. Moshi ndio huo hapo mzito, wakiendelea kufanya kazi yao watu wa vyombo vya usalama, ulinzi na usalama eneo hili. Wafanyabiashara wameumizwa na tukio hili kwa sababu huu moto unakwenda kula bidhaa zao, na wengi wao wamekuwa wakionekana na sura nyoofu, sura zilizo kuwa na majonzi na maumivu ndani yake wakiwa hapa, lakini naamini tukio hili litakwenda kuwa salama na kumalizika kwa ujumla. Vyombo vya ulinzi na usalama, polisi wako wengi hapa. Hiyo yote inatoa picha shughuli. Watu wanauliza ni maji yameisha kwenye gari ama ni taratibu zao tu za kitaalamu wanazozifanya. Haya, moshi ukitizama kama unataka moshi kama unachachamaa sasa, hiyo haiwi na picha nzuri. Moshi ni kama sasa umepata nafasi ya kufuka baada ya kwamba yale maji hayarushwi tena. Sasa tuendelee kuangalia, tuendelee kuwa tulivu, mtazamaji wa Power Media. Mimi ni CK Freddy ili kufuatilia.